Switch.
Boys and girls, ladies and gentlemen, we got MAPANCH in the house right now, so you already know. Let's do this, son. Let's go.
Yeah, for real. Drama Boy. Usuliza got the drinks on. Everybody wanna sing song. Got the I wanna spin on, 'cause everyone has a reason. What I think about party, life win, live long. Hey, yeah, for sure, man. But sio wachanaji sana, ni waimbaji, si unajua.
Yeah. Okay, tukajaribu kuchana. Yeah, chap tatu kwenye kadi za nyago, nipe mzigo, nipige kago na hasira na gazabu, nilikimbia kitabu na ndo maana mpaka sasa maisha yangu ya ajabu. Mida ya klasi nipo kitaa, miti karatasi na zisaka za chapaa, kwani baba lishakana mama lishanikataa, na ndo maana mpaka sasa nalelewa na kitaa, nikajikuta na chana, namshukuru Maulana kunaongezea ushujaa, maza alinifunza neno ni msisahau Mungu, dingi akanipa mifano riziki mafungu. Hey, hey.
Oh yeah.
Oh yeah.
Nataka kusikia hii MAPANCH ilikuja vipi? MAPANCH na
Yeah, zamani nilikuwa na rap. Yeah, ila baada ya kuwa nimeswitch ilibidi libaki hilo hilo jina kwa sababu walishanitambua kwenye hiyo jina ya MAPANCH kama rapper, lakini nimeona hata hii style ya uimbaji ambao nautumia sasa hivi haijatofautiana na hip hop.
Yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo yeah, nikaendelea tu kuishi nayo hivyo.
Oh yeah.
Yeah.
Na kwa nini uliamua kuswitch?
Ni kwa sababu mimi nimeishi kwenye mziki muda mrefu na huwa napenda kujifunza kupitia mziki. Yaani kuanzia maisha na lifestyle, kila kitu huwa najifunza kupitia mziki. Kiasi kwamba kuna muda nasikiliza gospel, nasikiliza maneno ya hekima yananifunza. Kuna muda nasikiliza mabro kina Fid Q, kuna baadhi ya punchline wanaongea ambazo tunaziishi kwenye kitaa, najifunza hivyo. Kwa hiyo mziki mimi ni kama mama pia, mama mwingine kwenye maisha yangu, si ndio?
Oh yeah.
Yeah.
So hiyo AKA au ID yako ya MAPANCH ndio ambayo unaitumia mpaka sasa hivi ilitokana na the way ambavyo una rap, right?
Yeah. Yeah.
Na umesema pia ilibidi uswitch kutokana na the way ambavyo ulikuwa unaitazama mwenyewe game.
Yeah.
Haukuona kuna sababu ya kubadilisha hilo jina kwa sababu limekaa more of a hip hop?
Yeah, niliona kuna haja ya kubadilisha jina, lakini pia nilivyojaribu kubadilisha watu bado wana hilo hilo jina la MAPANCH, so nikaona okay, haina noma.
So
Bora
Oh yeah.
ulibadilisha ukajiita nani?
tu niendelee kuitumia. Ipo ni yake yangu mpaka sasa hivi wanaitumia, Boma Boy.
Nani?
Boma Boy.
Boma Boy.
Yeah.
Imetokana nini? Kwa Obama.
Boma Boy mimi nimetokea ukoo wa Boma. Yaani ninawakilisha ukoo wangu wa Boma. Yeah.
Oh.
Yeah.
Oh, Boma Boy.
Kizazi.
Yeah.
Background kabisa ni wapi?
Tanga.
Oh yeah.
Mimi nimezaliwa Tanga, nimekuwa Tanga, nimesoma Tanga, yeah.
Oh yeah.
Na vitu kama hivyo.
Kizazi sana.
Yep.
Na ukiitazama game sasa hivi na the way ambavyo unafanya, kuna steps zozote zile ambazo tayari umeshapiga kutokana na ulivyo switch na ukaona ukiswitch probably kuna matokeo utayaona baada ya kuswitch.
Yeah. Yeah.
Baada ya kuswitch yamekupa matokeo chanya
Yeah. Kiukweli amenipa matokeo makubwa sana kwa sababu hata nilivyo switch, yeah, nime switch kuwa kama mwimbaji, lakini niko tofauti na waimbaji wengi ambao nawasikia. Kwa hiyo kuanzia muonekano, uimbaji, ninavyoimba, ninavyojiweka, nimetofautiana kabisa na waimbaji wengine.
kwenye kila kitu, muonekano and everything.
So hiyo pia imefanya imenipa watu, imejaribu kunipa attention ambayo, yani okay, nimepata attention ya kitu ninachokifanya, watu wamekiangalia kwa ukubwa, kwa hivyo wamekitabiri makubwa hichi kinachokifanya, ambacho mwanzo nilikuwa nafanya hip hop lakini tulikuwa wengi sana, unajua tunafanya hiyo. So nilivyo switch imenitengenezea kitu changu ambacho kiko tofauti na vitu vya watu wengine.
Is it a clique? Is it a group? Ni kundi?
Mimi na Drama Boy sio kundi. Drama yeye ni producer, ni msanii, ni mwanangu, yani long time. Mimi najua kipaji chake na yeye anajua kipaji changu. So tulivyoishi kwenye mziki tuliona tuna haja kuendelea kufanya movement za music kutoka mtaani.
Mnafanya vipi kazi kwa pamoja?
Ya, tunafanya hivi, sisi tuna project za mwendelezo, sio kundi, lakini huwa tuna project zetu ambazo mimi na mshikaji huwa tunatengeneza Drama Boy. Kwa hiyo tumetoa EP inaitwa Revolution, lakini hapo hapo na mimi pia nina nafasi ya kutoa project zangu na Drama naye ni hivyo hivyo pia huwa anatoa project zake.
Kwa hiyo tuna makubaliano ya kuwa tunafanya kazi za mwendelezo. Kwa hiyo haijalishi muda gani tutakapokutana, tukielewana, tukiona vibe zetu zinaturuhusu kuingia studio, tunafanya.
Na katika hizo project ambazo mnazifanya kwa pamoja, producer anakuwa ni yeye mwenyewe, mnafanya kazi na producers tofauti tofauti?
Producer anakuwa ni Drama Boy, lakini yeye ni producer, tena ni producer mkali na ni noma sana.
Peke yake?
Huwa tunaandaa mziki wetu wenyewe kutoka ghetto, tunafanya ni mziki wetu, tunafikiria idea, yeah, tunaumiza kichwa, tunafanya.
Yeah, man.
Sometimes tunashirikisha na maproducer wengine ambao ni familia yetu kama Bacteria tunafanya naye, yeah, na mwanangu Tufi naye ni producer, ni msanii pia, na ni mbaya sana kwenye kinanda, kwenye gita, ni mtu mzuri sana kwenye hivyo vitu. So tunatumiana wenyewe kufanya movement zetu. Yeah.
Watu wengi wanaaminiki kwamba kufanya kazi na producers ambao tayari wako kwenye level fulani inakuwa inasaidia pia kuweza kupush hata muziki.
Yeah. Yeah.
Hamjafikiria kufanya hicho kitu kuliko kuendelea kufanya kazi kama kwa pamoja kuliko kufanya kazi na producers wengine ambao tayari at least wako kwenye nafasi fulani?
Yeah. Yeah, uzuri ni kwamba hata wa maproducer ambao wako kwenye nafasi fulani ni washikaji zetu, wengine tumeanza kuhustle nao before hata hawajakuwa maproducer wakubwa.
Okay.
Na wao pia wanatuonyesha support, tukitoa kitu chetu wanaposti. Sema sisi ni familia yao, lakini tumeamua kuungana kujaribu kufight na sisi kutafuta njia yetu, si ndio? Yeah, kwa hiyo wao tayari wameshakuwa wakubwa na sisi inabidi tuwe wakubwa. Kwa hiyo tumeamua kushikana kama hivi tufanye movement, yeah.
Yeah, yani kiufupi mimi ninachokiona ni kwamba sisi tunafanya wenyewe kwa sababu tayari tushajigundua kuwa tuna mziki wa tofauti yani na maproducers ambao wanaofanya hapa Bongo. So kwa sababu tuko wenyewe tumejigundua hivyo, tukaona like yo tunaweza tukafanya tu sisi wenyewe. Sisi
Na okay.
Yeah.
nimesoma yao.
Mmesema mmetoa EP yenu inaitwa Revolution.
Yeah.
So far mapokezi yako vipi mpaka sasa hivi? Kwa sababu tunaona kuna wasanii wakubwa wako kwenye industry, lakini pia kutoa album au kutoa EP imekuwa ni changamoto. Kuna nyinyi mmewezaje, lakini pia matokeo yako vipi baada ya kutoa EP?
Hii kiukweli imetuonyesha vitu, yani imetuonyesha talent zetu. Ni tofauti na vile ukiachia ngoma moja moja, mwingine anafikiria anaona huyu jamaa anaweza kama amebahatisha hii akawa msumbufu tu anataka nafasi, unajua. So sisi tumeamua kuonyesha vipaji vyetu. Unaona, kwa hiyo tumetengeneza EP ambayo ina nyimbo 5 ambayo yani hiyo haina haja kumuuliza Mapanchi ni mkali ama sio mkali au Drama ni mkali ama sio mkali. Yani tumekuwekea nyimbo pale ambazo zinadhihirisha uwezo wetu na vitu ambavyo tunavifanya.
Yeah, nyimbo za tofauti tofauti ya.
Yeah.
Nice.
Alright, kizazi kabisa.
The Switch.